Naam, karibu tena. Evelyn Namukhula, mama aliyejifungua watoto watano mwezi Machi katika kaunti ya Kakamega, amezikwa hii leo katika kijiji cha Sisoke. Namukhula alifariki juma moja lililopita akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi baada ya kulalamika kuumwa na kifua. Wanawe wawili ambao walizikwa jana usiku kulingana na tamaduni za Waluhya walifariki juma moja kabla ya kifo cha mama yao. Mwanahabari wetu Willy Lusige amehudhuria ama alihudhuria mazishi hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Bi Evelyn Namukhula ambaye aliweza kuzawadiwa na Mwenyezi Mungu watoto watano kwa mpigo katika mwezi huu tarehe 10 mwezi wa 3, aliweza kufariki baadaye pamoja na watoto wake wawili, na leo hii ni siku ambayo ameweza kulazwa pema ili aweze kupumzika. Lakini kwa hivyo baadhi ya wakazi katika eneo hili la magharibi pamoja na viongozi wameweza kujumuika hapa ili kuweza kuomboleza pamoja na jamaa zake. Nakumbuka hii ni kisa ambacho kiliweza kuacha wengi vinywa wazi, manake ilikuwa ni kisa cha ajabu mtu kuweza kuwazaa watoto watano kwa mpigo, na ilikuwa ni kisa ambacho kilisababisha yeye kuweza kuhamishwa kutoka hospitali ya rufaa katika kaunti ya Kakamega na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret ambako alikuwa anapokea matibabu. Na mmoja wa wale ambao aliweza kuandamana naye katika safari hiyo ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kakamega ambaye aliweza kuondoka naye hapa na kuenda naye hadi katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, na pia amekuwa pamoja naye katika ile safari ya kuweza kupokea matibabu, na alikuwa mtu wa kwanza pia kuweza kufika kule wakati ambapo Evelyn Namukhula aliweza kufariki. Karibu sana kwenye KTN News, mama wa kaunti, wewe ndio uliweza kusimama na huyu mama ile safari tangu yeye alipojifungua wale watoto watano na hadi kufariki kwake, imekuwaje kwako na umeweza kuipokea aje, na kwamba pia umeweza kujitolea kusaidia ile familia?
Asante sana. Mimi ni Mama Elsie, Kakamega County MP. Siku ya leo ni siku ya huzuni, kwa maana sisi kama watu wa Kakamega tuliposikia Mama Evelyn amepata watoto watano, ilikuwa furaha kuu kwa sisi watu wa Kakamega, kwa maana si kitu imewahi kufanyika hapa, na tukampenda kabisa, na vile alikuwa anaendelea, hata county government ilikuwa imechukua mipango ya kusaidia huyu mama, lakini vile tulisikia ametuacha na watoto wawili wamewacha, imekuwa huzuni kubwa sana hapa Kakamega, na sisi kama watu wa Kakamega tunasema hatutawacha familia yake, kwa maana ukiangalia mzee wake hana kazi na hasikii. Kwa hivyo mimi nataka kwanza kushukuru gavana wetu wa Kakamega, ashamjengea nyumba, kwa maana hawa wako maskini sana. Na mimi naomba Wakenya wote, jamani, mtusaidie, kwa maana hapa Kenya sisi watu wa Kakamega tunaona hatukusaidiwa kwa hii mambo ya hawa watoto. Ukiona juzi watoto watano waliwahi kuzaliwa huko ng'ambo, na vile walizaliwa wakapata usaidizi. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya mtusaidie. Tuko na pay bill number yenye mimi naomba Wakenya, hata ikiwa shilingi 50 ama shilingi 100, jamani tusaidie hii familia. Pay bill number ni 453739. 453739, na wakikuuliza account number unaweka jina yako. Na mimi nataka kushukuru kabisa watu wa Kakamega, wako na huzuni lakini wamejitolea kwa wingi sana kwa hii matanga ya huyu mama. Na mimi naomba sisi kama viongozi tusukue wale viongozi wenye tunakuja tu siku ya matanga na tunawacha familia. Hii ni familia ya shida, hata mahali wanakaa ni padogo. Kwa hivyo tumeanzisha tayari. Mimi nataka kushukuru wenye wamechanga. Kuna wale wamechanga hata kutoka Nairobi. Tuko na class of 91 Nairobi University wametuletea 60,000 wameweka kwa paybill. Tunafurahi sana. Hii itasaidia huyu mama watoto wake vile ameaga.
Na labda nikuulize, ulikuwa naye katika ile safari alipojifungua hapa Kakamega na akapelekwa Eldoret, uliweza kufurahishwa na ule mchakato wa matibabu?
Mimi kama mama nilikuwa naye kwa safari, lakini nikiwa na yeye nilikuwa naona huyu mama kweli anaendelea vizuri, lakini labda kidogo ile naweza kuangalia ni hivi. Unajua mama akizaa watoto watano Ako na tendency of blood clots. Kwa hivyo sijaangalia, lakini hiyo ndio maswali tunauliza. Hii mambo yenye mama anaweza kuwa na blood clots iliangaliwa ama haikuangaliwa? Najua mimi si daktari, lakini tutarudi nyuma tuangalie hiyo iliangaliwa, kwa maana huyu mama alikufa kwa ajili alikuwa na blood clot. Sasa sijui if it was well managed, siwezi kujua.
Na kama mwakilishi wa kina mama, sasa ni changamoto ambayo inawakumba wanawake wajawazito, labda umeweza kuweka ile mikakati labda ya kuweza kuwasaidia katika siku za usoni tusiwe na janga kama hili.
Mimi kama mama na nikiwa hapa Kakamega, tayari county government imeanzisha Oparanya Care ya kusaidia wamama, na mimi nawahimiza wamama tukiwa kwa hiyo situation tutembelee hospitali tupate usaidizi, ngalao tusipate changamoto kama hiyo. Na pia mimi ningeomba national government iendelee kusaidia, kwa maana Kakamega referral yetu kweli tunajenga, lakini tunataka usaidizi. Unaona, ilibidi tupeleke huyu mpaka Eldoret, lakini tungekuwa na hii facility hapa Kakamega ingetusaidia sana.
Asante sana Bi Elsie Muhanda. Huyo ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kakamega na amekuwa katika ule mstari wa mbele kuweza kutembea na Bi Evelyn Namukhula tangu alipopokea wale watoto watano hadi wakati ambapo aliweza kufariki, na pia wengine wawili kwa wale watoto wakafariki, na kumfahamisha mtazamaji wetu kwamba wale watoto wawili waliofariki pia waliweza kuzikwa jana usiku wa kuamkia leo kutokana na itikadi na mila za jamii ya Waluhya kwamba watoto wanapozaliwa mapacha na wanapofariki wanazikwa usiku kabla ya kuzikwa kwa mzazi wao ambaye ni mama yao ambaye anazikwa leo.
Na mtazamaji, baada ya hiyo taarifa yake Bwana Willy Lusige, ni kuwa katibu msimamizi katika Wizara ya Vijana na Jinsia Rachel Shebesh amevitaja visa vinavyozidi kushuhudiwa nchini vya watu kuuawa kuwa tatizo la akili na mfadhaiko wa mawazo. Mtazamaji, katibu huyo sasa anawataka viongozi na taasisi za serikali na wadau wengine kuweka mikakati kabambe ya kupambana na migogoro inayozidi kushuhudiwa katika jamii. Shebesh hasa amesema huenda idadi kubwa ya Wakenya inakabiliwa na shida ya akili kutokana na hali ngumu ya maisha.
This to me is 100% a mental health issue. And for as long as you're going to run away from mental health and not treat mental health as an issue, how you treat diabetes, okay, and how you treat hypertension, is the same way you're supposed to treat depression, bipolar, schizophrenia. All these are diseases that have cures and they can be managed. What we are doing is, because we're an African society, people don't like talking about mental health. I can assure you, if you follow all these people who have killed their wives, their husbands mercilessly, you will find that there's a story behind there of depression and somebody who was unable to deal with these issues, not able even to interact with your wife to the point where you need to come and kill her with an axe, is a mental health issue. So I'm calling upon who are in charge, which is obviously from churches, but even in government, we need to up the visibility of that you can be treated, and that mental health does not mean that you must go down that path. Even policemen, you know how policemen are, just take a gun and kill everybody. This is still the same thing of somebody who is frustrated. And it all has to do, by the way, with the state in which our country is. Are we giving our people hope for tomorrow? Today, if you are working and you're feeling you can't make it, when you wake up in the morning and you can't make it, and tomorrow again you wake up with the same feeling, you will get into depression. Let's even don't forget the suicides that we are seeing with our young people.
Na mtazamaji, miezi kadhaa iliyopita wakulima wa samaki katika kaunti ya Nyeri walikadiria hasara kubwa baada ya kiwanda cha samaki cha Wamagana kusambaratika na kupelekea vifo vya samaki wengi kwa kutouzwa kwa wakati ufao. Hata hivyo, serikali ya kaunti hiyo inaonekana kuendelea kuwekeza kwenye mradi huo, japo haijabainika kabisa jinsi watakavyoepuka hasara. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja amekuwa katika hafla ya kuimarisha sekta hiyo na anaangazia jinsi ukulima wa samaki umekuwa katika kaunti hiyo.
Kabla ya kuingia kwa katiba mpya, sekta ya ukulima ilikuwa chini ya serikali kuu, na hapa katika eneo la Mlima Kenya na pia kaunti ya Nyeri, Sekta ya ukulima wa samaki ilikuwa ikifanya vyema kabisa, lakini pindi tu baada ya ugatuzi sekta hii ilionekana kudidimia kwenda chini kidogo, huku wakulima wakilalamika na kusema kwamba hawajakuwa wakipata faida kutokana na ukulima wao. Hii ilitokana na kutokuwa na miundombinu ama mpangilio wa kutosha ambao ulihakikisha kwamba samaki ambao walikuwa wameweza kukuzwa hawana soko ya kutosha. Kwa hiyo kinachoendelea nyuma yangu kwa sasa ni kwamba wakulima wa samaki na haswa pia katika kaunti hii ya Nyeri na serikali ya kaunti wameweza kufanya mpango tu ya kuweza kuifufua kiwanda cha samaki cha Wamagana kuhakikisha kwamba baadaye kutakuwa ama wakulima ambao wanaendelea na shughuli hii watakuwa na mahala pa kupeleka samaki wao. Lakini pia linaleta swali ambalo wengi wanajiuliza, je, matatizo ambayo wakulima walikuwa wakipitia kabla ya kiwanda hiki, matatizo kama vile samaki wadogo kuliwa na ndege na pia samaki wengine kufa kutokana na kutokuwa na soko, yameweza kutatuliwa? Ninaye mmoja wa wakulima wa samaki hapa katika kaunti ya Nyeri, ametoka katika eneo bunge la Kieni. Naomba unieleze jina lako alafu niambie tangu ulipoanza kazi ya kukuza samaki, kazi yenyewe imekuwa vipi? Pengine umekuwa ukipata soko na matatizo ambayo umekuwa ukipata ni kama yepi?
Oh, asante. Jina langu naitwa Titus Mwaniki Muriithi na mimi ni mfugaji wa samaki katika Kieni East na Lumoro upande ule. Sasa ya kwanza sisi hatuna soko tumepata ya samaki, asipokuwa sasa gavana, tumefurahi sana kusikia gavana sasa atafungua kiwanda hiki cha Wamagana ili tupate mahali ya kupeleka samaki. Maana samaki zetu wakati kama huu wa jua tunaona zitapotea nyingi sana. Hata kuna damu moja ilikuwa inatengenezwa sana, inategezwa, tumepoteza samaki nyingi zaidi ya milioni 2-3. Na sasa bado hiyo demu bado malisika inatengenezwa tu, lakini samaki hiyo bado potea na tumeikula, lakini tumeikula njia mbaya, ingine inaoza, ingine tunakatakata na panga ndio watoto watoe, na hivyo sasa zingine zinabakia. Ningeuliza gavana wetu atume watu wa kuifua hiyo samaki huko ili tuitoe mbele ya mvua inyeshe, maana itakufa bure, maana inaacha kukaukiwa sasa na jua. Kwa hivyo tumefurahi, maana gavana huu si wa mchezo. Mimi naona gavana Kahiga kazi yake anasema kufanya na akatenda.
Pengine wewe unaona kama umekadiria hasara inayotoshana aje ama hasara kiwango gani kwa kutokuwa na mahali kwa kupeleka samaki wako hapo awali?
Hasara ile tumepata katika kieneo ya samaki ni hasara kubwa sana, tangu tumekosa mali ya kuuza, tunauzaga hata tunauza samaki ya shilingi 10, ya shilingi 200 tunauza shilingi 10, shilingi 20. Sasa hiyo ni hasara tu tupu, maana yake hakuna muda wa kununua. Zingine tunauza inakosa watu wa kuichukua, maana hata kulizabu wengine wajui kule hiyo samaki inaaja kuoza. Kwa hivyo tuna hasara nyingi sana tumepata kwa ajili ya samaki.
Asante, asante. Naam, ni mkulima wa samaki ambaye anatoka katika eneo bunge la Kieni hapa katika kaunti ya Nyeri, akizungumzia swala la ukulima wa samaki na baadhi ya changamoto ambayo wamekuwa wamepata. Hapo awali tulizungumza na gavana wa kaunti ya Nyeri ambaye ndiye anazungumza kwa sasa, Mutahi Kahiga, na alikuwa na haya ya kusema.
Thank you very much. I think you don't need to see Wamagana. Remember, we have walked a journey with you for the last 2 years where we have been reviving fish farming in Nyeri. And we first focused on ensuring that there was fish. And how did we do this? The whole of last year, we put money into reviving ponds, the ponds that had been done before. And we were able to do about 223. And part of what we were doing was also provide liners. In other words, we are saying we were focusing on really just the production, because after that we were able to give fingerlings all over the county. This year alone, we have spent about 11 million towards reviving the same. I'm just out of Howe Dam, where I've just launched the cage farming, where I have put in that farm, in that dam about 10 cages that will hold in excess of 10,000 fish. So what are we saying? We're saying that there was generally some kind of pull and push between the government and the cooperatives, and that is what stalled this project. This project was fully completed and was only now awaiting to be launched and begun. And that is why I'm here now, because it was going to be full. I mean, it was going to be foolish and unwise for us to come and revive this project without fish. So today I can speak with confidence that I have enough fish in the county to run this program, to run this factory. And for the first 2 years, the only thing we are going to do is we are going to manage this together with
Mtazamaji, hiyo taarifa yake Ibrahim Karanja ndio inatutamatizia taarifa zetu za Mbiu ya KTN kwa siku ya leo. Mimi naitwa Nicholas Wambua, asante sana kwa kutazama taarifa hizi siku ya leo, pamoja pia na wale wote ambao wameweza kuzifanikisha, nasema ni asante. Naondoka uwanja na uachia Hassan Jumaa kwenye taarifa za Zilizala Viwanjani, atakuwa na kuingiza viwanjani, atakujuza ni yapi yalijiri siku ya jana kati ya Manchester United pamoja na Barcelona. Kwa hivyo basi salia hapa ndani ya KTN News, taarifa zaidi utazipata mwendo wa saa 12.